Naitwa Petro Timoteo Laiza, mkazi wa kijiji cha Naisinyai, na kilichotuleta hapa ni kilio kikubwa cha mafuriko kutuathiri. Mafuriko haya yametusababisha sisi kwanza watu wetu wachukuliwe na maji, wauawe na maji, lakini mashamba hatulimi tena. Kwa hiyo tuna hatari ya kufikiwa na baa la njaa ndani ya vijiji sita, ndani ya kata tatu, kata ya Kia, kata ya Majengo pamoja na kata ya Naisinyai. Mafuriko haya yametokana na kutanuliwa mito mitatu, mto Kikuletwa inayotokea Arusha na ingine inayotokea huko, sasa zikaelekezwa katika vijiji vyetu hivi sita, sasa ikasababisha mafuriko makubwa ambayo yanatuletea madhara.
Isaac Kitwana Makeseni. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Naisinyai. Tuna njaa miaka 5. Viongozi walishafika hapa mara kwa mara wakatuambia wanaenda kufanya bajeti ya mwaka wa fedha, alafu ndo walete hapa. Tunachotaka sisi leo wasisubiri itokee kilichotokea Hanang', waje watoe watu kwenye tope au kwenye maji. Haya maji ni mafuriko ya miaka 5. Tumekosa chakula, na baada ya mito hizo miwili kutengenezwa kutoka Kilombero na Kidawashi, tayari maji ile inaongezeka zaidi ya mara 3. Kwa hiyo sasa kuna hatari ya vijiji hivyo kuhama, sio chakula tu. Viongozi wa mikoa mitatu hapa, Makonda, Babu na mkuu wa mkoa wa Tindiga, mkoa wa Manyara, waje hapa. Tulishadanganywa zaidi ya miaka hizo 5. Wanatembelea hapa mpaka na injinia nafikiri wa wilaya Simanjiro alishakuja kufanya tathmini ya gharama ya huo mto, kwa sababu mto ulikuwa umekosa, ulikuwa flat. Kwa hiyo baada ya maji kukuja inakosa njia. Na sasa hiyo maji inaongezeka zaidi ya mara 4 tena. Kwa hiyo nataka wao wakuu wa mikoa waje hapa tusikilizwe, alafu na watuambie watafanya nini. Sasa kesho mpaka waje. Mpaka hata kama yuko Ulaya waje.
Lakini kunaambiwa kuna watu
Hao watu ni kwanza wana njaa pia, kwa hiyo wamefurahi tulipofanya hivi.
Vyote vinaingia hapa, wakuu wa mikoa.